Ukilinganisha na yale ambayo angeyazungumza Ndugai ndani ya ukumbi wa Bunge, kwa sababu wabunge wana kinga kwa yale yote wanaoyasema na kuyafanya wanapokuwa wanatekeleza majukumu ya kibunge. Sasa jana Ndugai ametumia ofisi ya Bunge na amezungumza kama spika ofisini kwake kuomba radhi kwa jambo ambalo hakulifanya kama spika. Mimi sizungumzii kuhusu uungwana aliyouonyesha, kama nadhani alikosea, ni kweli, lakini ili aeleweke vizuri na ili kulinda hadhi ya Bunge, mimi kama mwanasheria ningemwelewa vizuri sana Ndugai kama angerudi kwenye forum ile ile aliyoitumia na kuzungumza yale aliyozungumza jana. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hadi serikali amemwomba radhi Mama Samia kama rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini hakuna mahala popote serikali imejitokeza kusema kwamba ilikuwa offended kwa namna yoyote ile kutokana na matamshi ya Ndugai. Kwa hiyo kwenda kumwomba rais radhi wakati kwenye matamshi wakati ule hakumsema rais, alimsema mama. Alisema mama anaenda kukopa 1.3 trilioni. Sasa mama sijui ni mama gani alikuwa anamfanyia reference, lakini kama ni swala la mkopo, mkopo unakopwa na serikali. Kuna sheria inaitwa the Government Loans Guarantees and Grants Act ya mwaka 74 ambao kwenye kifungu cha tatu cha sheria hiyo waziri wa fedha ndio anapewa mamlaka kwa niaba ya serikali kwenda kukopa pale ambako serikali ina haja ya kufanya hivyo. Kwa hiyo bado mimi sijaelewa alikuwa anamaanisha nini kwenye hizo kauli zake mbili. Lakini la mwisho, Ndugai amesema alidukuliwa, watu waliunganisha unganisha video. Sasa ingekuwa ni vizuri kwanza angeweka hiyo video pale jana, kwa sababu naamini atakuwa nayo, angeiweka hiyo video kwa ukamilifu wake ili wananchi waweze kupata maudhui ya kile ambacho yeye alikikusudia kwa ukamilifu wake, kwa sababu jana amezungumzia tu ujenzi wa madarasa na bunge lilipitisha tozo na vitu kama hivyo, lakini mambo ya trilioni 1.3 jana hakuzungumza, wala mambo ya mnada jana hakuyazungumza, wakati hayo yalikuwa ni sehemu ya speech yake ambayo ilikwenda viral kwenye mitandao. Kwa hiyo ili kuwa mkweli na muungwana zaidi, angepaswa kuweka ile klipu, alafu baada ya pale aseme yeye hajakosea na wananchi wangesikia ile klipu nzima, mkanda mzima. Kwa hiyo kwa kusema haya, kaka Jones, mimi naomba tu niishie hapa na nimsihi tu Ndugai kipindi kingine asilitumie bunge kulidhalilisha, kwa sababu katika majukumu ya bunge, bunge halina jukumu la kuiomba serikali msamaha. Bunge lina jukumu kikatiba kuisimamia serikali, kuiwajibisha serikali pale ambako inakwenda kinyume na majukumu yake ambayo yameainishwa kwenye katiba. Kwa hiyo kitendo cha Ndugai kutumia ofisi ya bunge kwenda kuomba radhi, kwa mtu wa kawaida anajua kabisa bunge ndio limeomba radhi. Sasa bunge linawezaje kuomba radhi wakati hiyo sio kazi ya bunge? Kwa sababu chochote kile ambacho bunge inapaswa kukifanya, inapaswa ikifanye kwa kuzingatia katiba imesema nini.
Asante. Kwanza habari za asubuhi na pia poleni sana kwa msiba wa Adam. It's very sad, lakini ndio hivyo, wote ni ndo kazi ya Mungu, njia yetu ni hiyo, watu wote tumwombee tu yeye na familia na watoto wadogo ambao wamewaacha. Mwenyezi Mungu awavushe familia katika mtihani huu ambao wamekutana nao. Mimi nina hoja moja tu ambayo ni sasa
Lakini basi
tulikuwa tuna wiki nzima ya kujadili Ndugai kasema nini, majibu ya watu, mashambulizi na radhi yake ambayo ameomba jana.
nilikuwa naomba chuma niweze kufanya kazi leo, lakini basi kwa wafanya hapa nitafanya kazi baadaye. Jicho linaniuma sana,
Lakini hoja ya msingi ambayo haipaswi kuwekwa pembeni ni swala zima la hoja ya deni la taifa.
jicho tu, jicho ndani. Nilipoamka lilikuwa lina matonge, ilikuwa sasa ah,
Ni hoja ambayo inapaswa kuwa kwenye mjadala muda wote, kwa sababu ni hoja ya msingi na kumekuwa kuna udhaifu mkubwa sana hapa Tanzania katika usimamizi, swala zima la usimamizi wa deni la taifa.
okay. Vipi baadaye?
Na kama ambavyo imekuwa ikisemwa, nchi itaendelea kukopa tu. Miaka 5 iliyopita tumeshuhudia tukikopa mikopo mingi ya kibiashara ambayo riba yake ni kubwa na mingine tumeanza kuilipa, hata hizo assets ambazo tulizozikopea mingine tumeanza kuilipa, hata hizo assets ambazo tulizikopea hazijaanza kurejesha
Dakika 10 na 15.
Hazijaanza kuzalisha mapato ambayo yatatusaidia kurejesha hiyo mikopo. Kwa mjadala wa deni la taifa ni mjadala muhimu sana, wala tusiuweke kwenye kuta za maneno ya Ndugai ama la. Nasema hivi kwa sababu fine, bado tupo chini kwenye kukopa kwa ukitumia kipimo cha debt GDP ratio, bado tuko chini sana. Mara ya mwisho tulikuwa kwenye 36% ya yani idadi ya mikopo yetu yote kwa GDP it was at 36%. Juzi nimemsikia governor anasema imefika 41%. Bado tuko chini ukiangalia eneo lote la East Africa, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Manini sana, mimi network yangu ina on and off mara kwa mara. Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, hata within the SADC, Zambia, Mozambique wana deni kubwa kulinganisha na pato lao la taifa kuliko sisi. Sasa ina maana tuna nafasi nzuri zaidi ya kumanage deni kwa kuangalia aina ya mikopo ambayo tunachukua, inaelekezwa wapi na usimamizi wake na uwezo wetu wa kuja kulipa unakuwaje. Kwa mimi nadhani tungechukua hii fursa ambayo imeibuka kwenye huu mjadala kuweza kuhakikisha kwamba tuna kuwa na mijadala ya wazi na kujadiliana namna gani ya management ya deni la taifa, kwa sababu madeni yatakuwa ni mengi tu. Kwenye back channel nimemtumia Jones, nadhani utakuwa umeona just in 9 months fedha ambazo World Bank wametupatia, fedha ambazo World Bank wametupatia and just like 9 months ago, $2.3 billion in just 9 months. Of course zinaenda kwenye massive reforms za education, higher education, secondary education na the primary education, na inaendana vizuri na matumizi ya mikopo, sehemu ya mkopo wa sasa kwenye madarasa. World Bank wanaenda kwenye quality, kwenye secondary education pia wanaongeza madarasa, lakini kwenye teachers education na nini na nini na mpaka kwenye higher education, lakini haiondoi nafasi yetu muhimu sana ya kuhakikisha kwamba serikali inasimamiwa properly ili kuwe na management nzuri ya deni la taifa, kwamba deni liweze kuchukuliwa kwa ajili ya kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha na tuweze kulipa. Ni faida tu kwamba sasa hivi in the last 9 months mikopo simu ina network inatoka sana. Ni bahati tu kwamba sasa hivi in the last 9 months hatujachukua mkopo wa kibiashara hata mmoja. Tumechukua mikopo concessional. Mkopo wa IMF, masharti yake yako public kwenye report za IMF na riba ni 0. Mikopo ya World Bank riba ni chini ya 1%. So lakini baadaye kama mnavyojua kuna appetite, mkishajiona mnachukua mtaenda kwenye commercial. Tutaanza kusikia sasa hivi tunazungumzia kufanya Eurobond or whatever, tutaanza tu kusikia sasa hivi. So ni muhimu sana huu mjadala tuhamishe kutoka kwenye Ndugai na kadhalika, tuupeleke kwenye mjadala mzima wa deni la taifa na management ya deni la taifa na kuangalia kama kweli, na mimi wasiwasi wangu mkubwa ni bunge la sasa, uwezo wake wa kuisimamia serikali kwenye mambo haya. Nina